Promover TV, a home of testimonies.
Hawakuhangaika kweli kunani kukatwa kinani kunikata kitofu. Maana yake yule joka alipanda moja kwa moja akaenda paka pale kwenye kitofu akafanyaje? Akauma akakata lile la nyuma ambalo niliotoka nalo akalimeza.
Alikuwa ni mganga wa kienyeji na alikuwa ni mshirikina. Ukitaja jina Songo, watu wa Mwanza nchini Tanzania watakuwa wanamkumbuka sana.
Na kweli yule mtu alipasuka, ile luhindu ikaniletea ile roho ikiwa ni nzima. Yeye atajisikia kwamba nimechoka, ngoja niende nikalale. Anapoenda kulala kitandani, tayari pale wanamkuta amefanyaje? Amekufa.
Huu ni ushuhuda mkubwa sana, utakujenga sana, utakubariki sana na utakuinua sana.
Tukawa tumeingia mle kwenye maji, tukakaa siku 7. Akaniambia, nimekuita nije nikupe mambo yangu yote. Maana yake mimi sasa ninaenda kufanyaje? Kufa.
Yote tutakwenda kuyasikia katika kipindi cha ushuhuda siku hii ya leo.
Wakaniloa kwenye mikono yangu, mikono ina alama mpaka leo. Wakaniloa kwenye mapaja na mapaja na alama. Wakanitundika kwenye ile miti walioisema, chini wakakoka moto, yani moto ukawa unawakia katikati, wakalichomeka kwenye moto ikawa jekundu kama moto, wakatoboa mkono wangu wa kushoto, nina alama mpaka sasa hivi hapa kwenye mkono. Hapo hapo ndio ilipatikana tundu, wakaniingizia ile hirizi.
Tutakuja kusikia hilo tukio na mengine mengi katika ushuhuda huu ambao ni mkubwa sana. Kati ya shuhuda ambazo hautakiwi kuzikosa mwaka huu ni pamoja na hii.
Promover TV, a home of testimonies.
Babu aliponiambia chukua lile pembe kilanduzi, zungusha, angaliza kule ziliko punda ili yale mavi ya punda yafanyaje? Yaje.
Kilanduzi ndo pembe la aina gani tukumbushe?
Ni pembe ambalo lile ambalo niliyosema kwamba lilikuwa lina macho mawili, linapumua.
Linapumua lile.
Unaona? Kwa hiyo basi baada ya kunyosha kweli hivyo, kweli yale mavi ya punda yafanyaje? Yalikuja. Tukaweka kwenye nini? Kwenye sinia. Tukawagaia kwenye masinia mle. Baadaye akaniambia wapi kondoo waliopo? Nikamwambia na kondoo kule waliko. Nikamwelekeza, akasema kwamba nyosha kondoo.
Kondoo punda
Sasa tunataka chai. Yaani maana yake chai tulibadilisha tukaleta nani mikojo ya punda, nani mikojo ya kondoo.
ya kondoo ikawa chai.
Yaani ndio ikawa chai. Ehe. Kwa hiyo maandazi yakawa ni mavi yale ya nini? Ya punda. Unaona? Basi mimi nilikuwa na nani, baada ya kufanya hivyo nilifurahia. Kwa kweli nilifurahia, nikasema kumbe ni mchezo huu. Yaani basi paka watanijua tu kwa kwamba ni nini kinachoendelea. Basi babu akaniambia hivi, mikojo tayari tumeshaweka mikojo ya punda, imekuwa chai, hebu wasikilize wanavyokula. Nikasema haina shida. Tukakaa tukasikiliza sasa. Tukawasikiliza wanavyokula. Yaani wengine wanasema, we mama mpishi, yaani mbona mmetuletea chai jamani haina nini? Sukari, sukari ni ndogo. Lakini haya mandazi mmeyapika, mmeyapikaje haya mandazi? Mbona ni magumu sana? Kuna mzee mmoja alikuja akaonja mandazi, anasema mandazi yameiva vizuri, ni laini. Lakini haya mbona yamekuwa magumu? Ama mmetubadilishia? Unaona? Kumbe wanakula mavi ya nini? Ya punda. Kweli babu akaniambia huo ndio mchezo ambao tunaofanyaje? Tunaocheza. Unaniruhusu twende tukafanye mchezo mwingine? Nikasema yani leo paka kama kukesha tunafanyaje? Tunakesha. Na huo muda ilikuwa kama kuna kitu kama saa 6 ya mchana. Basi tukapanda kwenye ungo wetu, nikatandika ngozi, nikaitapika ile elizi, nikaweka chini ya ngozi, nikatangulia mimi, babu nyuma, akanishika, nikakamata mikono ya ile ngozi, tukadunda ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukapaa kwenda juu. Tumeenda, babu akananiambia sasa wewe makini unaangalia chini. Nikasema haina shida. Baadaye tena nikaona watu wengi. Nikamwambia babu, nahisi kama pale kuna watu wengi. Akapiga darubini yake pale. Darubini yani ni kale kamshale nilikosema mara ya kwanza kalikuwa kuni ubehi, yani kama vile sinia kale kalupingu kale. Akachukua dawa nyeusi akachovya, alafu akasonteko. Aliposonta akaleta, akaangalia, akasema hii ni harusi. Shusha ndege.
Nikashusha ule ungo wetu mpaka chini, tukakunja, nikaweka kwenye mkoba, nikachukua nani kile kilanduzi, nikakishikilia mkononi, nikaimeza ile hirizi, tukaenda paka pale kwenye harusi, tukajumuika, yani tukajumuika wote pale kwenye harusi, tukawa tumekaa pale kwenye harusi. Sasa nikamwambia babu, tunafanyaje? Akasema unaona kule masinia nani masufuria yaliyoko ya wali yale, inabidi uende ukaangalia. Nikasema hawataniona. Akasema hivi sasa wewe mtu kukuona ni shida, maana yake wewe hapa sasa hivi umeshakuwa mtu mwingine, wewe nenda usihofu. Basi niliondoka nikaenda paka pale kwenye nani kwenye masufuria, toa nani sufuria la kwanza nikafunua, nikakuta wali ambao ni wa kawaida wa maji, ila umepikiwa mafuta. Nikaenda masufuria mengine nikafunua, nikakuta pilau. Nikarudi nikamwambia babu, kuna pilau ya kufa mtu. Akasema hiyo pilau ndio tunaondoka nayo. Akasema na huu tunabeba? Nyoosha nani, chukua kinani simu yetu. Nikachukua kile kimwanga nikazungusha, nikatuma mawasiliano. Wale watu walioijia mandazi, wale wa kule Gamboshi, yani ile misekule, walikuja. Walipofika wakasema mmetuita tena? Akasema ndio. Nataka yani leo tunataka tuweke kama bonasi kule nani Gamboshi. Wale tuliowapeleka bado hawajazoea mazingira ya wapi? Ya kule. Hawezi wakawa nakula unga mkavu, ni paka tuwapeleke mazingira waende wanafanyaje? Wanazoea. Kwa hiyo tutaendelea tu kuwa tunawapa hivi vitu, tunawasaulisha, tunawasaulisha, tunawasaulisha. Siku ya kuwapiga vibao, kuwabadilisha mawazo yao, ndio wataanza kula unga kama kawaida. Basi mimi nikamwambia babu haina shida. Basi wale watu walipofika wakaangalia, akasema vipi? Babu akaniambia fanya kama ulivyofanya kule, zungusha mara tatu, sema Kilanduzi leta hayo masufuria. Nikazungusha kweli. Sasa nimeanza kuwa na nini? Na furaha.
Okay, na uzoefu pia.
Unaona? Ya, nimeenda kufurahi. Basi nikazungusha nikasema wali nani Kilanduzi, naomba uniletee wali, masufuria yote ya wali. Yakaja yote masufuria paka pale tulipokuwa. Baadaye nikasema Kilanduzi, na kuomba hayo masufuria yaliyobakia naomba uniletee, haijalishi ni maharage, haijalishi ni nyama, naomba yote ufanyaje, ulete hapa. Kweli nyama zilikuja na yale maharage yalikuja. Basi wale mabaunsa walipokuja na vile vyombo tukaanza kumimina, tukamimina vyote vyote, wali nini na yale maharage tukafanyaje, tukabadilisha. Basi babu akaniambia rudisha kama kawaida yalivyokuwa masufuria. Nikasema Kilanduzi, naomba unirudishie yale masufuria. Basi kile nani Kilanduzi niliposonta yale masufuria karudi akakaa kama vile vile alivyokuwa walikuwa wanapika yale masufuria nini ya wale. Basi akaniambia babu, sasa kinachotakiwa ufanye hivi. Ikabidi babu akaniambia nyoosha tena ambapo sehemu ambapo kuna nyumba kuna singboard. Ukisha nyosha kwenye singboard sema Kilanduzi, naomba uniletee mavi ya popo. Maana yake baada ya kufanya hivyo kweli ile tendo, na kweli mavi ya popo yalikuja, tukarudisha kwenye masufuria ya ambamo kulikuwa kuna wali wa pilau na wali wa maji ambaye ni wali msafi wanauita nani Waswahili. Basi akaniambia nyosha kwenye nani maharage. Nikanyoosha sehemu ambapo zilioko mbuzi, zile mbuzi nani yale mavi ya mbuzi yakaja yakawa kama maharage, tukaweka kwenye nani kwenye masufuria. Babu akaniambia nyoosha tena Kilanduzi, sema Kilanduzi, naenda kakusanye mizoga ya mbwa, mizoga mangozi ambaye yaliyotelekezwa nini yaje hapa. Alafu yakisha kuja tunakatakata tunaweka kwenye masufuria, alafu inakuwa nyama. Basi nikafanya hivyo na kweli vile vitu vikafanyaje? Vikaja. Na baada ya kuja babu akaniambia, sasa huu mchezo tumeufanya, hebu angalia watu jinsi wanavyokula, hawashtuki kwamba ni vitu gani ambavyo viliomo mule. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa katika kundi la pale ambapo alikuwa wamewekewa meza kwa ajili ya kuweza kula kile chakula. Ni ghafla alijishika tumbo. Alipojishika tumbo akainuka, na mama mmoja naye akaondoka pale, na yeye anashika tumbo, bado hajakula kile chakula. Basi kwa baadaye Mimi nikamwambia babu, unaona hao watu walioondoka, halafu kwenye mgongo wao kuna kama vile kitu kinawaka mgongoni, ila hicho kitu ni kama vile kimejikata kama msalaba. Unaona? Halafu na kifuani kama kuna kitu ambacho ni kama msalaba ila kinafanyaje? Kinameta. Akaniambia babu, hao ni wale wanemtumia, maana kule tulikuwa hatuiti jina la Yesu. Kwa sababu jina la Yesu ulikuwa ukiita maana yake kama kuanguka tunaanguka wote. Unaona? Kwa hiyo maana yake jina la Yesu tulikuwa tulifanyaje? Hatulitumii. Ila yeye tulikuwa tunamtumia yule Yesu, tunasema hivi ni yule nani au unaowaona wanaitoka, inawezekana ni wale wanayemtumikia Mungu mti. Unaona? Maana yake tu alikuwa tusemi Yesu. Sema hao ni Mungu mti, ndio unawaona wanafanyaje? Wanakimbia. Maana yake wanakimbizwa wasitumie vile vyakula. Babu nilimwangalia sana nikasema, ese, sasa hao ndio tuna shida nao, tutafanyaje hao watu? Akasema wewe twende, mimi naendelea kukufundisha jinsi ya kucheza, sio kwamba nakufundisha kuloga. Basi tukaendelea na safari moja kwa moja. Basi tukapanda kwenye usafiri wetu kama kawaida, tukapaa kwenda zetu. Akasema wewe macho yako ni chini. Nikasema haina shida. Basi tulipoenda kama hatua kidogo, baadaye nikaona tena watu. Ila sasa wale watu ni kama vile wanasontana. Nikasema babu, kuna watu wanasontana hapo chini. Anasontana. Akachukua lada yake kama kawaida, kale kamshale, akachovya dawa nyeusi, akavuta ile imani yao na sauti yao akairekodi, akavuta, akanusa. Akasema hapo ni watu wanatukanana. Sasa hapo ndio naenda kukufundisha kuloga.
Okay, sawa. Kabla hujaendelea huko, hii tujenge msingi kidogo hapa.
Sawa.
Baada ya kuokoka umekuja kuelewa nini hasa kilichokuwa kinafanyika pale ambapo ulikuwa unaeleza kwamba hiyo ni watu wa imani ya mti, Mungu mti.
Mungu mti.
Yaani ulikuja kuelewa ni nini hicho ilikuwa anamaanisha?
Mimi nilipokuja kuokoka na baada ya kuanza kutafakari yale matendo tuliokuwa tukiyafanya, maana yake nilikuja nikagundua kabisa ni watu waliookoka.
Okay.
Maana yake watu waliookoka hawawezi wakabadilishwa, yani wakalishwa vitu ambavyo sio vizuri.
Sio vizuri.
Maana yake ni roho wa Mungu, inawezekana walishukiwa. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu ya kuigundua imani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nguvu za Mungu nimeziona sio kwa kuota wala kwenye maono, yani kwa live.
Mm. Mm.
Unaona?
Kuna kulikuwa na uwezekano kabisa wa kushindwa kwa wale ambao wameokoka.
Au yani wale waliookoka kwa kweli tulikuwa hatuwezi. Na mpaka dakika hii tunavyoshuhudia, nina alama kwenye miguu ambazo tulikuwa tukipigwa shoti, unaona? Kwa hiyo nina vitu ambavyo sio kwamba vya kuuliza, ni live.
Oh. Na wao walikuwa wanafahamu kabisa kwamba kuna shida hapa, ama ilikuwa ni ulinzi wa bila wao kujua?
Yani kwa watu waliookoka inawezekana, unajua mtumishi wa Mungu, napoendelea kukaa kama hivi, tunaposema Bwana Yesu fanya hivi hivi, katika ulimwengu wa roho inawezekana kuna vitu vinafanyaje, vinatengelezwa.
Mm.
Unaona? Kwa sababu nakumbuka kuna mji fulani tulipoenda kuvamia, tukalikuta jina la Yesu linaendelea kutamkwa, lakini watu wamefanyaje?
Mm. Mm.
Wamelala.
Okay.
Maana yake sasa nikasema inawezekana wakati tunapoomba sisi, Roho Mtakatifu huwa anaweka vitu, anaweka rekodi, ile sauti ya jina la Yesu linaendelea kuwa lina nguvu, linafanya, linafanya, linafanya na kufanya.
Okay.
Kwa hiyo ni hicho ndio nilichojifunza.
Mm. Sasa kwenye haya masherehe huwa tunaona wanaomba, kuna watu wanaomba kila wenye imani yao, tuombee chakula, tufanyeje?
Yeah.
Maombi yanafanyika. Iweje sasa kama maombi yanafanyika lakini bado?
Nadhani pale huwa kuna kitu kimoja ni muunganiko wa ile sherehe. Inawezekana kati ya sherehe ilikuwa haijafanyiwa nini maandalizi. Maana kila sherehe ya mtu ambaye aliokoka ni lazima uifanyie maandalizi. Kama si kuomba, unaona, unaweka kikundi kwa ajili ya kufanya mnyororo, kuliombea lile swala. Kama nani tulikuwa tukifika kwenye sherehe kama hizo ambazo zimeandaliwa kwa maombi ama kwa ajili ya Kristo, kweli tulikuwa tunafanyaje? Tunashindwa. Unaona, ukifika pale unakuta mambo ya maajabu, unaweza ukakuta moto, unaweza ukakuta nani Kama vile ni yani linakuja kama linguzo la moto, linakuja linapiga, alafu likishapiga chache zile zinafanyaje? Zinasambaa. Zikishasambaa zile chache, linapofika ile chache kwenye mwili wako wewe mshirikina, maana yake linakutoboa mpaka kwenye mfupa. Unaona? Maana yake zile nguvu za nini? Za Mungu.
Kwa hiyo ni maandalizi.
Ni maandalizi. Yaani kama maandalizi yanafanyika vizuri, nadhani inakuwa iko vizuri zaidi.
Okay.
Lakini sasa kwa wale ambao wanaofanya sherehe pasipo kufanya maandalizi, kwa hiyo tulikuwa tunapita. Hata si kwamba mchawi hawezi kufika hata kanisani. Anaweza kaingia kutokana na kanisa lina msingi wake ukoje wa kiimani.
Sawa.
Yeah.
Haya, tuendelee.
Basi babu baada ya kufanya hilo nani tukio, akaniambia hebu sikiliza sasa. Yaani watu kabisa wanakula ule wali bila kuhofu kwamba labda wanakula nini, mavi ya punda au wanakula vitu ambavyo ila mmoja tena nilimsikia akasema jamani, ng'ombe huyu tulikuwa tumemchinja alikuwa na mafuta kweli. Eti ghafla tu ng'ombe amebadilika, anatoa mapovu. Anatoa mapovu. Kuna nini hapo? Unaona? Ama kuna kitu gani kilichotendeka? Mchuzi umekuwa mweusi, watu wanaharisha hovyo. Unaona? Basi babu akaniambia bana, si tumeshamaliza mchezo wetu, tuende tufanyaje? Tuendelee. Tulipoendelea ndio tukakuta sasa watu kama wanafanyaje? Wanasontana. Akaniambia hapa sasa nakufundisha kufanyaje? Kuroga. Kwa nini aliposema hivyo? Akanifundisha. Tulipotua chini, tumekunja usafi wetu, tumehifadhi kama kawaida, tukasogea kwa wale watu tukajiunga nao. Ilikuwa ni barabara, mmoja yuko upande mwingine na mwingine yuko upande mwingine. Kwa hiyo pale babu akaniambiaje, unaona hawa wanaosontana hawa, tukishaua mmoja wake, watu hawa hawataangalia kwa kwamba labda kuna washirikina wamesababisha. Wao watasema hivi, hawa watu wote wametishiana, maana yake ni hatari kwa ushirikina. Kwa hiyo hapa hatutagundulika. Akaniambia hivi, na wewe unapotaka kuroga haitajiki uroge ambapo sehemu watakugundua watu kwamba kuna ushirikina umefanyaje, umetokea. Ila nenda kwenye matukio kama haya, na kama si matukio haya basi utaingia kwa njia zingine ili isijulikane. Nikasema ha. Akasema sasa sikiliza, nataka nikufundishe kuroga. Akaniambia hivi, unamuona huyo mama anamsota mwenzake? Anasema, anamwambiaje? Nikamwambia babu amesema hivi, utaona. Yaani utaona kama mimi sio kwamba ni mkabila wa Kinyamwezi nimetoka Unyanyembe. Na mwingine yule ambaye alikuwa anatokana naye akasema na mimi tutaona, utaona kama mimi sijatoka Kigoma, ni muha niliyofanyaje, niliyoiva. Babu akasema umezisikia hizo kauli zinavyopishana? Nikamwambia eh. Kwa hiyo si tukifanya hapa tukio hawatafanyaje? Hawatagundua. Kwa hiyo tufanye. Nikasema tunafanyaje? Akasema chukua kale kamshale. Akachukua kale kamshale. Akasema hivi, naenda kwenye hilo pembe kilanduzi. Nikaenda kwenye ile pembe kilanduzi nikachovyemo. Nilipochovya kale kamshale kakatoka kamevaa dawa nyekundu. Akasema hivi, hiyo ni dawa, ni makata. Samani, kuna watu wengi sana wanaisikia makata makata, na ninaizungumza kwa sababu tulikuwa tunaifanyia kazi. Ikatoka ile dawa nyekundu. Baada ya kutoka dawa nyekundu nikaipuliza, ikawa ya blue, ikafanana na makata. Baadaye nikasonta yule mama ambaye alikuwa anafanyaje, anamtukana mwenzake. Nilipomsonta, niliponyoosha ule mshale nani kule mgongoni pakapanuliwa, pakatanuliwa. Yaani ulipotanuliwa babu akaniambia na nisema hivi, naomba uwe mshale uniletee hiyo roho ikiwa nzima. Baadaye babu aliponiambia hivyo, na kweli nikasonta nikavuta, nilipovuta ikaja ile roho ni nzima kabisa inapumua. Akaniambia hivi, tunataka tuihifadhi. Nikasema tunahifadhije? Kuna kopo fulani ambalo lilikuwa limetengenezwa, halafu hilo limezungushwa ushanga mwekundu, mweupe, halafu ndani kuna pamba laini, halafu kuna unga.
Maana yake ni kama vile wewe unavyoweka kwenye friji vitu visifanyaje, visiharibike. Basi akaniambia hebu iweke humu, nikaweka, nikafunika. Na kweli yule mtu alipasuka, ile luhindu ikaniletea ile roho ikiwa ni nzima. Tukaweka kwenye lile kopo ambalo tayari lilikuwa la kuhifadhia, kulikuwa kuna unga na pamba ambaye ni safi, tukaweka ile roho alafu tukafunika. Akasema hivi, hapa tumeiweka hii roho itaendelea kufanyaje? Kufanya kazi. Tutamrudishia kwa baadaye. Hapa tunachotaka kumfanya, tunataka kupiga kama vile nani, kama vile kumpiga nani, yani kama vile ili asijitambue kwa kwamba yukoje.
Bumbuazi.
Yeye atajisikia kwamba nimechoka, ngoja niende nikalale. Anapoenda kulala kitandani, tayari pale wanamkuta amefanyaje? Amekufa. Kwa hiyo wakimkuta kama ameshakufa, tayari wanasema na kusema mmeona sasa yule alikuwa anasema mimi ni muha, amefanya mambo yake. Kumbe ni washirikina, sisi tumekaa pembeni. Kwa nini nilipookoka nikasemaje? Kumbe nilijifunza kitu sana pale. Nikasema kumbe hata midomo nayo inafanyaje? Inasababisha. Mtu anapokuwa anazungumza ama anapiga mtoto, mshirikina yuko pembeni na yeye anafanya mambo yake. Anapitia pale pale, unaanza kupiga mtoto na kufa, au kusema yale maneno yanakuja kutumika, unakuwa mchawi na hali sio mchawi. Mchawi yuko pembeni. Basi babu akaniambia, umeona tunavyoroga? Nikasema ndio. Akasema sasa ngoja tu uone. Akachukua ile kopo akashika mkononi, akapuliza. Akasema hivi, wewe mtu ambaye tuliobeba nafsi yako, hii roho yako, naomba tunapoanza safari na wewe utufate nyuma. Basi babu akaniambia sasa huyu mtu inatakiwa tumtoe hapa mazingira kwanza ya hapa, ataenda kupanda usafiri wetu kwa mbele ya safari. Nikamwambia haina shida. Akaniambia tangulia, nikatangulia. Yeye babu akabeba lile kopo. Kweli yule mama akamfuata yule babu mpaka pale nilipokuwa nimeandaa usafiri wetu, tukakaa na yule mama, tukafanyaje? Tukaondoka. Tukaenda mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani, babu akaniambia hebu mpe kiti. Akakaa kama pale yule mama alipokaa. Nikamwambia sasa babu, huyu mama tunamfanyaje? Akasema hapana, usiende haraka haraka na kufundisha kufanyaje? Kuroga na kufundisha taratibu huo na kalili. Akasema sasa fanya hivi, ebu nenda kamwite, akikusemesha ujue ile dawa haijafanyaje? Haijafanya kazi. Lakini kama ataacha kukusemesha, maana yake ile dawa imefanyaje? Imefanya kazi. Nikasema imefanya kazi kivipi? Akasema hivi, maana yake hapo kule wanamuona yuko kitandani amefanyaje? Amelala. Lakini mtu halisia tunaye hapa. Nikasema sawa. Kwa hiyo nikamuuliza swali, yule mtu aliyoko kule itakuweje? Akasema tunasubiria siku ya kuzika. Siku ya kuzika ndio tunaenda kumfanyaje? Kwenda kumchukua. Basi yule mama tulikaa naye siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakazika. Na ni wakati sasa wanaandaa kufanyaje? Kuzika. Ndio tukaondoka na yule mama halisia sasa. Acha ya kile kivuli. Maana yake tukaenda naye paka pale tulipofika, kile kivuli nani yule mama tukamficha kwenye kona nini ya mlango. Unaona? Halafu kile kivuli ambacho ndio kimo kunijeneza, ambacho ndio kinaenda sasa kufanyaje? Kuzikwa. Unani kunile jeneza, yani tulibadilisha tukang'oa likatani, yani lile likatani ndio akawa mtu. Unaona? Kwa hiyo wao waliona ni mtu yumo kwenye jeneza, lakini kumbe ni nini? Likatani. Unaona? Basi nikamwambia babu, kwa hiyo sasa hivi wakitoa jeneza tu akienda kuzika, yani wanapolitoa tu jeneza nje teta, na sisi tunachukua mtu wetu tunaenda. Maana wakitoa jeneza kabla ya kumweka yeye pale tunagundulika. Kwa hiyo tunamwaisha kabla bado hajatoa lile jeneza la lile likatani ambalo tulikuwa tumeliweka wanapoenda kuzika. Basi walipotoa jeneza kwenda kuzika, kweli wameweka kwenye meza, wanaaga mara ya mwisho, ama ibada inaendelea kama kawaida. Na sisi tukaingia tukamchukua yule mama tukaondoka naye. Anaenda anatamka kabisa. Unaona? Yaani nyinyi mmekaa ndugu zangu mnaniona kabisa. Ninawaita njoni mnisaidie, hamtaki. Unaona? Kwa nini? Unaona?
Mimi nilikuwa nahitaji mnichukue. Yaani angalia sasa ninabebwa na mtu hivi hivi, mnaona. Nyie mnalia nimekufa, nimekufa, mimi ni mzima. Lakini ile sauti hawaifanaje?
Hakuna anayesikia.
Haisikii. Tukaenda naye mpaka kule nyumbani. Kufika nyumbani
Na wote pale hakuna ambaye aligundua.
aliyejua. Unaona? Basi tulipofika nyumbani babu akaniambia muweke hapo, tukamweka. Akaniambia mpige kibao cha kushoto. Nikampiga, akasema mpige nani kibao cha shavu la kushoto nani la kulia. Nikampiga pa, akasema rudisha kwa nyuma kuni shavu la kushoto, nikarudisha kumpiga. Baadaye akatoa udende, yani mate. Ukatoka udende. Baada ya kutoka udende ule, babu akaniambia tayari mnyonge sasa shingo yake. Kwa hiyo maana yake mtu akitaka kubadilishwa ili asiagundue anapigwa hivyo, mate akishatoka maana yake ulimi ule unaruhusika kufanyaje? Kutoka, alafu unakatwa. Maana yake hata kama akitokeza asizungumze. Unaona? Basi tulipomaliza hivyo kukata ule ulimi, nikamwambia babu tunafanyaje? Akasema hivi sasa mnyonge. Nikamshika kwenye paji la nini? La uso. Nikaanza kumnyonga, nikamnyonga. Maana yake huku pakawa huku, huku pakawa huku. Yaani mbele pakawa nyuma, nyuma pakawa mbele.
Na hajafa.
Hajafa, ni mzima.
Kule ndo amekufa.
Yaani kule ameshakufa na tayari wameshafanyaje? Wameshazika.
Okay, sawa. Sasa kwa kuwa hatujifunzi uchawi wala hatutaki kumtisha mtazamaji na msikilizaji hapa, nataka kwa sababu wewe ni mchungaji tayari na unafahamu, tukisikia matukio makubwa kama haya tupatie na msingi wa neno, msingi wa maandiko, lakini pia wokovu kwa ujumla.
Sawa. Sawa. Sawa.
Mtu baada ya kuwa umeokoka umejifunza nini kupitia tukio kama hilo? Lina uhusiano gani sasa na mtu ambaye ameokoka kumtafuta Yesu? Kuna faida gani ama vinahusianaje hapo kabla hatujaendelea zaidi?
Mimi ninasema kwa mfano kama umeokoka. Nasema kwa wale watu waliookoka. Kwa watu waliookoka, kwa hilo tendo haliwezi kafanyaje likawasogelea.
Haliwezi.
Kwa sababu ya nini?
Aha.
Kuna siku moja tuliondoka kwenda kubadilisha, yani tulikuwa tunahitaji sana yule mtu alikuwa na sifa. Kwa hiyo maana yake alikuwa ni mchungaji. Tulikuwa tunahitaji kama vile kuchukua sasa tumbadilishe. Yani maana yake tuchukue maiti yake tukaifanyie mambo yetu. Ili nani lile jeneza la yule mchungaji tuweke kama vile kawaida yetu tunavyofanyaje tunaweka. Mfano tunabadilisha, walikuwa wanabadilisha. Unaweza ukachukua hata limbwa mnaliweka pale, mnamuona ila nyie kama mtu. Ila sasa mtu anabadilika, yani sura yake inakuwa sio yeye. Anaweza akawa mweusi, anatoka manyoya, umeona? Maana yake hapo ni tayari imebadilisha kuwa mbwa. Sasa tuliposogea kwenye ile nani jeneza la yule mtumishi, tulipofika tu yani kulisogelea lile jeneza, nachukua fimbo kuweza kupiga, hatujafika kama hatua mbili, ilitokea shoti kali ikatokea kuni lile, unajua vile ile misalaba wanayowekaga kwenye makaburi nani kwenye jeneza, yani huwa tunaichukulia kama vile ni mchezo. Lakini kama kweli mtu aliyeokoka, yani ule msalaba huwa kuna ishara zinatoka za moto. Unaona?
Okay.
Moto ulitoka mkali sana. Yani ulitoka moto mkali mpaka dakika hii nina alama miguuni, nina alama kila sehemu. Unaona? Kwa ajili ya kupigwa na zile nini shoti. Tulianguka, tukaanguka chini. Kwa hiyo maana yake ninataka kusemeje? Kumbe kama umeokoka na wewe maisha yako umeyaweka kwa nani, umeyaweka mbele za nani? Za Kristo. Yani Yesu anakuwa ni kiongozi wako na ni mlinzi. Nataka nikwambie hakuna nguvu ambayo inayoingia zaidi ya hapo. Maana sisi hatujakombolewa kwa damu ya wanyama, sisi tumekombolewa na damu ambaye inayotakasa, inayoponya. Tukisema Yesu, maana yake tunasema suluhisho ya mambo yote.
Okay. Suluhisho ni kumpokea Kristo kwa kumaanisha.
Kristo. Yeah.
Mtazamaji na msikilizaji ambaye unafuatilia popote pale ulipo, nikukumbushe tu kwamba hii ni Promover TV na tuko na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu hapa ambaye amekuwa akitueleza. Ndo kwanza ushuhuda unaanza, yani tuko hatua za mwanzo mwanzo sana, kwa sababu ndo Yupo kwenye kuweka msingi hapo, angali kijana mdogo na ametumika kwa muda mrefu sana sana, tangu akiwa na miaka 5 hiyo amekuja kuacha akiwa mtu mzima kabisa. Kwa hiyo kuna mambo mengi bado ambayo tutaendelea kuyafahamu kupitia ushuhuda. Kwa hiyo bado tuko katika hatua za mwanzo mwanzo, lakini tutaishia hapo kwa siku ya leo. Itabidi tuishie hapo ili tukutane katika mwendelezo katika sehemu ambayo inafuata. Kwa hiyo ni kuombe tu uweze kukaa tayari kabisa kwa ajili ya mwendelezo, kufahamu kitu gani ambacho kitaendelea. Baada ya kuwa wamemchukua huyo mama, kuna kitu gani kiliendelea, walifanya nini na matukio gani mengine makubwa ambayo yaliendelea. Yote utayafahamu iwapo utachagua kufuatilia mwendelezo wa ushuhuda huo. Ushuhuda bado unaendelea na kuna mengi makubwa ya kujifunza. Lakini kitu kikubwa ambacho tumekisikia hapa na ambacho kina faida kubwa sana, hatusikilizi ushuhuda kwa lengo la kuogopa, kwa lengo la kuburudika, kwa lengo la kusisimka. Lengo ni kujifunza na kubadilisha maisha yetu, kwamba kupitia hiki ambacho tunakisikia basi tupate funzo, tuweze kubadilika kupitia hayo. Sasa umesikia kwamba salama ipo kwa Yesu, kuokoka kwa kumaanisha ndio salama. Tofauti na hapo, kulishwa uchafu na vitu vya ajabu na kuuliwa pia inawezekana kabisa. Sasa hatujui, kifo ni fumbo, inawezekana leo ama kesho ama wakati huu huu ikawa zamu yako imefika. Kwa hiyo ili uwe salama na uwe na uhakika na sehemu gani utaenda baada ya kifo, ni kumpokea Yesu Kristo. Wakati huu huu mimi nampatia nafasi mtumishi wa Mungu amuongoze sala ya toba mtu mmoja ambaye anafuatilia. Kabla hatujafunga hapa, wewe ambaye umesikia hata kwa huu uchache na unasema kwamba hapana, sitaki kuwa chakula cha wachawi, sitaki kuwa mali ya shetani, nataka kuokoka, nataka kuwa salama, hata ikitokea nimefariki sasa hivi niwe salama. Inawezekana kabisa iwapo tu utafata maneno mafupi tu, maneno machache ambayo yatakuongoza kuwa salama. Na ukumbuke kuwa unatubu mara kwa mara, kwa sababu hatujui kesho yetu ikoje. Kwa hiyo muda wote, wakati wote uwe unatubu. Basi mtumishi wa Mungu hapa atakuongoza kwa dakika moja tu uweze kusema haya maneno kwa ajili ya kumaanisha kabisa kutoka rohoni kwamba unakubali kuokoka. Kwa wewe ambaye hujaokoka utakuwa umeokoka na utaanza safari mpya, lakini kwa wewe ambaye umekwisha okoka tayari, maneno haya yatakufanya kuwa salama na kukukumbusha tu kwamba wakati wowote, muda wowote, safari inaweza ikaishia hapo, lakini tuna maisha mazuri zaidi kule ambako tunaenda. Mtumishi wa Mungu, hebu muongoze mtu huyu mmoja ambaye anatamani kuokoka sasa hivi kabla hatujamaliza sehemu hii.
Naam. Asante, nilikuwa naomba kama ni yupo anatusikiliza, atakuwa anatazama na ushuhuda umemgusa, basi Mungu ninaomba amtengeleze, basi anaweza kanifuatilisha maneno haya nitakayotamka.
Amen.
Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, lakini Bwana Yesu, kutumia huu shuhuda, ninaomba Bwana unibadilishe kama jinsi ulivyombadilisha mtumishi huyo, na mimi nikae kwenye usalama wako, nifute kwenye kitabu cha hukumu, niandike tena kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninakabidhi maisha yangu kwako. Hakuna wa kunigusa, hakuna ushirikina wa kunigusa, bali wewe ndio ukawe mwongozo wangu na ukawe kinga yangu. Tunaomba haya kupitia jina la Yesu, amen.
Muombe, muombe kabisa.
Baba, katika jina la Yesu, hapo hapo kama ulipo, unaweza ukaweka mkono wako na niko ni kifua cha kwako, mkono wako wa kulia ukaweka kifuani, na kama una tatizo gusa sehemu pale unapoumwa, ili tuweze kumshirikisha Mungu na Yesu yeye aweze kufanya. Sisi hatutumii vitambaa wala maji wala mafuta, tunamuita Kristo anaenda kufanya kitu kwako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ye msikilizaji na mtu huyo ambaye anayetazama ushuhuda huu. Wewe Mungu utaenda kumbadilisha na kwenda kumtengeleza. Lakini Bwana, ninajua na ahitaji hapo alipo kwa jina la Yesu. Inawezekana kuna vilinge vimemkamata yeye hajui, vilinge vya uganga wa kienyeji, haya hiyo mikataba ya nguvu za majini, Majini ambaye yanayojulikana na ambaye hayajulikani. Yapo majini yanayotembelea matumbo, mengine yanatembelea miguu. Kwa jina la Yesu, hata jina lake kama limefichwa mapangoni, limefichwa makaburini, limefichwa chini ya bahari, limefichwa hata angani, kwa jina la Yesu tunalikomboa kule kwaliko. Jina la Yesu likapate kupita, malaika wa vita, malaika wa kasi wakaingie na kuweza kufanya nguvu na kuweza kuenda kumwokoa. Hata kama alikuwa hospitali amewekewa drip za damu, drip za maji, huku hizo drip za damu zikamkatae, shuka zikamkatae, kitanda kikamkatae, hapo hapo ajitwishe godoro lake arudi nyumbani kwa jina la Yesu akiwa mzima. Baba, asante kwa sababu utaenda kufanya hayo, ni kupitia jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amina. Na ubarikiwe sana wewe ambaye umefuatilia. Hakika tambua na ukubali kabisa kwamba hiki ambacho umekisikiliza ni kwa ajili yako wewe ambaye umechukua muda na kufuatilia. Ubarikiwe sana sana, haujapoteza muda. Na kama kimekupendeza hiki, basi fanya kushare kwa watu wengine, sambaza kwa watu wengine. Hakikisha unawapatia pia wao ushuhuda huu ili tubarikiwe wote. Na tukutane kwenye mwendelezo. Nikukumbushe tu kwamba pia kama naona ushuhuda, una mahubiri, unatamani kuweza kutushirikisha ama una kitu cha kusema nasi kupitia Promover TV, usisite kututafuta katika namba zetu za simu ambazo tumekuwa tukizitaja muda wote, ambazo ni kujumulisha 255766294335 au kujumulisha 255784074462. Tutafute katika nambari hizo, ni kwa ajili ya mawasiliano. Lakini ukumbuke kwamba ushuhuda huu unaendelea, hatujafika mwisho, tutaendelea, usikose mwendelezo. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, ndio nimekuwa mwalimu wa zamu leo kwenye kipindi hiki, kwenye darasa kubwa kabisa hili la ushuhuda. Tukutane kwenye mwendelezo panapo majaliwa. Yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni David Robert. Mpaka wakati mwingine, uwe na siku njema. Shalom shalom.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.